بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. جمع الكريم والحضور الكريم، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، تحية كمسك اللآلي، كالمسك الزكي وكاللآلي. لكم مني سلام من فؤاد كماء المزن يسقي كل آل، سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الحاضرون في هذه البقعة الشريفة، كيف لا وقد شرفونا في زيارتنا في هذه المدينة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظهم من كل شر وأن يعينهم إلى كل خير. آمين آمين يا رب العالمين. وأحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، تحية للجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya hamdi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumefarijika sisi leo katika ziara yetu ya mji huu Mombo, toka jana tukianza Masjid al-Huda Mijasini, alhamdulillah, na tukafanya khutba leo, na leo lillahi alhamdu wanatukirimu ndugu zetu hapa Masjid Ansar wa muhadhara kama vile huu ambao wamehudhuriwa na jamaa min al-ikhwa al-afadil. Kwa mkusanyiko huu, mkusanyiko ambao umesikia mwito wa kheri ukaamua kuitika. Nilikuwa nimeandaa unwani ya muhadhara, lakini nimeibadilisha kutokana na mazingira. Wallahi nimefurahi sana kuanzia jana tulipofikia kwa mzee wetu Sheikh Yahya na kutukaribisha katika msikiti wake. Jambo la kwanza nilimuuliza nikamwambia, bwana, sisi wana sunna, naruhusiwa kuzungumza msikitini kwako? Anambia hapa zungumza lolote. Nasema alhamdulillah, alhamdulillah. Leo unakuja katika mji wetu ambao wazungumza lolote. Kuna ndugu zetu wakienda katika baadhi ya manati wakurumawe hasa kwa sababu wapeleka ujumbe wa Kiislamu, wapeleka dini, wapeleka kheri, wapeleka sunna. Alhamdulillah, tumezungumza na tumeona nyuso za ndugu zetu walipokea, walillahi alhamd. Na leo tunakuja hapa, nilihofia mimi kuhusiana kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa, sikudhani kama tuweza kamilisha lengo letu leo, lakini fafujitu bi jam'in min al-ummahat, nikafanyiwa mimi mufajaa na kuona idadi kubwa ya ummahat wamehudhuria katika muhadhara ambao tulifanya baada ya asr. Na sasa hivi hapa naona wujuhu naira ambazo zimekaa zikisikiza kutoka kwa kijana wao fakiri ni nini atazungumza. Tambihi ya kwanza naweza kuzungumza kabla ya kuingia katika muhadhara wangu mubashara, nawaambia aliyoko mbele yenu ni mtoto wenu, ni mdogo wenu kiumri na kielimu. Bado tupo katika majali za ilmu na bado tupo tunatafuta ilmu. Kwa hivyo naomba katika hii hadhara Myachukue yangu mtakayoyapata ya kheri, na makosa yangu ikiwezekana mniambie ama muachane nayo. Nikipatia fa tawfiki min Allah tabaraka wa taala, ikiwa nitakosea basi fa minni wa ash-shaytan. Nazungumza haya sababu muhadhara ambao tunaenda kuzungumza, yawezekana nikamkwaza mtu katika upande wa maneno kutokana na furaha yangu nilionayo, ama yawezekana nikamkwaza mtu kwa upande wa maneno kutokana na uchache wangu wa elimu nilionao. Unganisha furaha, ndio maana tumekataa sisi kuhukumu wakati wa furaha. Ongeza na elimu ndogo, tumekatazwa kuzungumza bila elimu. Lakini tutamwomba Allah tabaraka wa taala tuzungumzie kile ambacho ameweza kutuwafikisha kukifikisha kwa ufahamu wa mitume au ufahamu wa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Muhadhara wetu wa leo katika hii Masjid Ansar tutazungumzia neematu ittiba'i sunna, neema ya kufuata sunna, neematu ittiba' sunna, neema ya kufuata sunna. Na nimeamua nifanye muhadhara huu. Wallahi sikuwa lengo langu kuzungumza muhadhara huu, lakini baada ya kuona sunna ilivyo katika mji wa Mombo na hudhuri ya ikhwa na ihtimami yao katika ziara, kama vile hawakujali kutokana na udogo nilionao, wakaamua kunikadimisha na kunifanyia ikramu ambazo nashindwa kuzungumza nini. Nikasema hii yote ni kwa sababu ya sunna, wallahi wa billah. Sasa nikasema kwa sababu hii nitawaelezea neema ya wao kufuata sunna, neematu ittibai as-sunna. Ayu al-ahbab, tukiwa tuendelea na ziara yetu hii ya neematu ittibai sunna na kuieleza kwa basti yake neema hii, tuelewe ya kwamba Muislamu yoyote mutalabu an yakuna sunniyan salafiyan. Muislamu yoyote anatakikana awe Muislamu ahlu sunna wal jamaa ala fahmi salaf al-umma, wa hadha huwa an-najah, na huo ndio ufaulu mbele Allah tabaraka wa taala. Kaifa la وقد قال الله تبارك وتعالى لما امتحن الذين دعوا محبة رسول الله محبة الله تبارك وتعالى ذهبوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا إنا نحب الله. فقال الله تبارك وتعالى مخبرا النبي أن يخبرهم أنهم إن كانوا يحبون الله فليتبعوا سنة رسول الله. Vipi siwe hivi hali Allah tabaraka wa taala amewaambia wale watu ambao walienda kudai mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, walimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwambia ya Rasulullah, sisi tumpenda Allah tabaraka wa taala. Allah akawaambia kuteremsha maneno yake majibu kwa watu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa nyinyi mmpenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi mtume wenu, atakupendeni Allah tabaraka wa taala na atakusameheni makosa. Kwa hiyo ulama wanatuambia aya hii ni ayatul imtihan, aya ya mtihani. Kama kweli wewe wampenda Mtume alayhi salatu wassalam, basi mfuate. Kama kweli wampenda Allah, basi mfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Fa inna ni'ama Allah azza wa jalla alayna kathira, neema za Allah tabaraka wa taala kwetu nyingi sana. Wa min a'zami an-ni'am ni'matu al-islam wa ni'matu al-iman wa ni'matu at-tauhid, وكذلك من النعمة العظيمة نعمة الاقتداء والاتباع والاتساع بالنبي صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله تعالى رحمة للناس، فبين لهم المحجة وأقام عليهم الحجة، وجعله الله عز وجل هداية يخرج به الناس من الظلمات إلى النور، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى ترك هذه الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa umma ni nyingi sana. Miongoni mwa neema hizo ni neema ya Islam, neema ya Uislamu na neema ya imani na neema ya tauhid, na kadhalika miongoni mwa neema kubwa sana Katika maisha ya mwanadamu ni neema ya kumwegeza Mtume alayhi salatu wassalam na kuliwazika kupitia mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma mtume huyu akiwa ni rahmatan linnas, akiwa ni rahma kwa watu, huruma kwa watu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Falidhalika rasuluna salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alayna rahma, mtume wetu sisi ni rahma. Rahma hii imekuja tabayyana lana tariq mahajja, akatuelezea sisi njia ya sawa ya kufuata, lakini aqama alaina alhujja, akatusimamishia hujja ya sawa. Sisi Waislamu tufanye intibaa katika hujja yake. La nantami ila wali min awliya llah idha lam yakun musliman sunniyan wa salafiyan, la nantami ila sharif min ash-shurafa wala ila za'im min az-zu'ama, bal innana nantami ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hatuegemei, hatufanyi intimaa kuegemea kwa mtu yoyote, akawa ni walii yoyote, akawa ni sharifu yoyote, akawa ni mdaini yoyote anayedai, bali katika neema ni sisi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam kwa hoja yake ambayo alikuja nayo, yukhriju bihi nnas min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa watu kutoka katika giza awapeleka katika nuru. Amefikisha ujumbe wa dini ya Allah tabaraka wa taala, amefikisha sunna. Fabayyana lana al-Quran wa anara lana bisunnatihi wa tarakana ala mahajjati al-bayda, akatubainishia sisi Qur'an na akatuweka katika nuru ya sunna yake, akatubainishia sisi njia ya kufuata. Ametekeleza amana, amenasihi umma, amepambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, amewaacha umma wake katika njia nyeupe, hapotei ila mwenye kuamua kupotea na haongoki ila mwenye kuamua kuongoka. Na nyinyi ni mashahidi kwa haya maneno tunayozungumza. Njia ya haki iko wazi, alhaqu wahidun, njia ya haki iko wazi, walbatilu mutaaddidun, na njia za batili ziko nyingi, ama haki ni wahid, haki ni moja, hakuna zaidi ya hapo. Haki ni moja, ndio haki ambayo Mtume aliyokuja. Mtume akatuelezea khair, nashara alaina alkhair wa bayyana alhaq, ametuelezea sisi khair, akatubainishia haki, wa radda albatila, akarudi batili za watu wanaotaka kufanya tashwiri katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wawajjaha ila ibadati rabbi subhanahu, akatuelekeza sisi katika njia yake Allah tabaraka wa taala, qawlan wa amalan, kwa matendo na kwa kauli na kwa matendo. Fal ummatu min ba'dihi la yasluhu haluha, la yasluhu haluha wala yastaqimu amruha wala tahtadi fi tariqiha illa bittiba'i. Umma baada ya mafundisho hayo haiwezi kuwa sawa katika njia ya sawa, wala haiwezi kutegemaa ila kwa kufuata sunna yake Mtume alayhi salatu wassalam. Fahuwa al-qudwa wal-uswa, wa Mtume wetu alayhi salatu wassalam ndiyo kigezo na ndiyo liwazo kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vipi mtume wetu asiwe uswatun hasana kwetu, ilhali yeye ndio aliolia mbele ya masahaba wake akasema, ishtaktu ila ashabi, natamani kuwaona masahaba wangu. Waulizwa ashtaktu ila ahbabi, wauliza wamuuliza masahaba, lasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi sio ahbabi wako, sisi sio vipenzi wako. Akasema la, antum lastum ahbabi bal antum ashabi, ninyi masahaba. Amma ashabi qaumun yatuna ba'di, baada yangu mimi masahibu wangu vipenzi wangu ni wale watu watakaokuja baada yangu, qaumi yatuna ba'di lam yarawni, hawajaniona, lakini wataniamini. Hao ndio ahbabu wangu. Mtume alayhi salatu wassalam anazungumza haya kuwaambia kina Abubakar na kina Umar na kina Uthman na kina Ali, anawaambia amewamisi, anawatamani ahbabu. Faman hum ahbabu in lam takun antum ya ahli sunna wal jamaa, ni kina nani vipenzi Mtume alayhi salatu wassalam ikiwa si nyinyi ahlusunna wal jamaa? Watu ambao Mtume alayhi salatu wassalam wasema umma utagawanyika makundi, lakini kundi moja tu litakuwa katika njia ya sawa, kundi ambalo liko nao Mtume alayhi salatu wassalam. Ni kina nani? Antum ghuraba, nyinyi ndio ghuraba wenyewe ambao tuwaeleza na uliotaja neema ya kuwa katika sunna. Miongoni mwa maajabu ya vikao vya sunna, wallahi mkikaa katika kikao cha sunna mnawafuatilia sana. Hii istinbatu lilifadhi. Nenda katika kikao vya watu ambao sio watu wa sunna, wewe pita tu kukaa, utaona kama utatulizana. Wakati tunakuja tuliswali msikiti mmoja, ni msikiti ule kama msikiti ule tutembea, tukapita nyumba moja, tukapita tukamoshi sana, kuuliza kuna nini, ambayo kuna ndoa. Sasa nikamwambia mwenzangu, ndoa gani rafiki yangu wa kutia na kifua? Nyumba ya fuka moshi mpaka nje, mpaka juu ya bati na moshi wafuka. Muone hivi neema ya sunna, muone neema ya sunna hapa. Wallahi sunna ni neema. Mwana sunna yatakikana atembee kifua mbele. Kaifa la wa huwa ahlu sunna, fa kaifa la wa huwa sahibu alquran. Anawarudi watu wa batil, mashia na wengineo ambao wanadai kuwa Qur'ani ina mapungufu. Ama anta ahlu sunna, anta sahibu sunna, tudafi wa taqulu la bal alquran kamilun hafidhahu Allah tabaraka wa taala. Vipi usineemeke wewe na vipi usisikie raha ya sunna hii? Wenzetu riwaya zao hazina isnad, isnadi zao zaenda kwa nafsi zao. Yani jitu la lala la ota, lazima nimeota mwana wangu na hadithi ya kitu fulani, anakuja kuambia watu. Ama nahnu ahlus sunna tunamtaliku al-isnad, sisi tunamiliki isnad za hadithi. Njoo katika hadithi za Ahlus-Sunna wal Jamaa, hadithi sahihi zote watakwambia wanazuoni jahabi tuko nao, wanakwambia hadithi hii uliyoitaja rawi yake ni fulani ni fulani ni fulani, huyu ni thika, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Vipi wewe usilalamike katika hadithi moja unayoiona ukimpata Ahlus-Sunna wal Jamaa anakuelezea hadithi hiyo imetoka wapi, asili yake imetoka wapi. Vipi tusilalamike kwa neema hii? Kuna neema nyingine tena zaidi ya hii? Katika neema ya kuwa mwanasunna ni unakuwa na rahatul bal, kwa sababu huna hofu, ni kupambana tu kufanya ibada zako. Lakini man mata ala sunna falyabshir, mwenye kufa katika sunna na manhaj ya salafu salih falyabshir, awe na bishara njema. Hadha huwa sunna wa hadha huwa alislam wa hadha huwa ad-din alladhi nadinu lillahi tabaraka wa ta'ala bihi. Katika neema ya kuwa mwanasunna al-ibad ni kwamba wanasunna wanafanyia kazi maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na wanakatazika na makatazo ya Allah tabaraka wa taala pale tu yatakapowafikia. Itokee tu ghafala ya mwanadamu, sababu sisi sote si maasum, na ndio maana mwanasunna akifanya kosa ajua kama ni kosa. Leo hii wewe toka ukampate mtu wa maulidi afanye maulidi, mwambie kuwa ni kosa, hata kuelewa atafungua sayuqimu dunya wala yuqidha. Aamini kuwa afanya ibada. Maana baadhi ya ulama wakatuambia albid'atu ahabbu ila iblisi min almaasi, bid'a yapendeza zaidi kwa iblisi kuliko maasi. Vipi yapendeza kwa iblisi kuliko maasi? Innal bid'ata inda iblis ahab. Kwa sababu gani? Hadha almubtadi yamal amala wa yuhsin amala yarju bidhalika thawaban wa yara annahu yaf'al dinan. Mtu mubtadi anapokuwa afanya ibada yake ya bid'a, aona kama afanya dini, aona afanya khairi, yara annahu yattabi. وقد قال عليه الصلاة والسلام فعليكم بسنتي. Na ndio maana sisi ahlus sunna hatuna mujamala fi din, la mujamala katika dini, hamna mujamala, hamna kusema fulani madamu amfanya shekhe yule amfanya wali. Kikubwa tu ambacho na waasa vijana wenzangu, hasa hasa sisi vijana leo tuanza dawa tunakuwa tuna mihimko sana, tutumie tu kauli laini katika dawa. Nikikosea ukiona kidogo nimeteleza gonga, Rudi katika safu, kwa sababu kuna muda damu yachemeka, kuta wazungumza wazungumza wazungumza, lakini katika dini hamna mujamala. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu anapokosa mambo fulani, hilo ndio kosa malifanya lirekebishe. Asipotaka kurudi katika haki, tutambainisha, tutamwambia kosa fulani katika haya hizi katika sunna, tumwambie. So katika neema za Uislamu, katika neema za kuwa sunna ni kwamba wanasunna wanafanyia kazi maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala na makatazo ya Mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Limadha ittiba'u sunnah, limadha ittiba'u sunnati rasulillah ni'ma? Kwa nini kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ni neema? Ni umuri kathira, mambo mengi yaliyofanya kuwa kuifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ni neema kubwa sana. Kwanza, liannaha sababun linnajati min al-ikhtilaf. Kufuata sunna ndiyo sababu kubwa ya kuokoka kutokana na ikhtilaf. Ukiangalia leo mpasuko unaotokea katika sababu za Uislamu yote ni sababu gani? Ni sunna. Watu wakufuata sunna. Leo kama wangefuata sunna katika masala hayo wangeongokewa. Na nikisema kufuata sunna, ayuha al-ahbab, ni kufuata sunna katika aqida, kufuata sunna katika muamala, kufuata sunna katika akhlaq. Usifuate sunna katika aqida ukaacha sunna katika akhlaq. Usiache sunna katika usifuate sunna katika aqida ukaacha sunna katika muamala. Hakadha yakulu al-Imam al-Albani. Imam al-Albani rahmatullah ta'ala alayhi asema alikuwa nadhania mimi anna mushkilat al-aktharin al-an at-tauhid. Nilikuwa nadhania kosa tatizo kubwa sana la watu sahihi tauhid. Lakini tabayyana li akhir, imebainika mimi mwisho kwamba mushkila huwa al-akhlaq, tatizo ni tabia. Sasa kuna muda unaweza kuona matatizo yametokea. Huyu shekhe wa sunna na huyu shekhe wa sunna wazozana, makundi yakatoka katika hizi hizi safu za sunna. Watizame wametafuta wameachana wapi? Wallahi wa billahi utakuta wameachana katika akhlaq, si aqida. Si aqida. Ukasikia yule ni fulani, huyu ni fulani katika wana sunna, utakuta wametofautiana katika akhlaq. Pengine huyu alipokuja kumzindua mzee hakutumia akhlaq. Na ndio maneno ya Imam Shafi'i rahmatullah ta'ala katika tabia za musha. Unapomuona mtu amekosea, asema Imam Shafi'i, ta'ammadni bi nushika fi infiradi wa jannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nas naw'un min at-tawbiq la istima'a fa in khalaftani wa 'asayta qawli fala ta'jaz in lam tu'ta ta'a. Haya maneno ya Imam Shafi'i rahmatullah ta'ala. Asema ta'ammadni bi nushika fi infiradi, na nasihi, njoo nasihi nikiwa peka nimetumia, njoo nasihi. Na nawaambia kwa sababu kama nimekosea utanipata baadaye, niambie Rashid nimekosea, lakini nikizungumza hapa pia itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu sana. Japokuwa sio somo, lakini itakuwa ni ngumu. Si katika akhlaqi za Uislamu na si katika hikma katika ufikishaji wa da'wa. Kwa hiyo tofauti nyingi zilizopo leo katika safu za Waislamu na safu za wanasunna ni akhlaq. Ima akhlaq ya waonyaji ama akhlaq ya waonyaji. Wamekosea akhlaq ikatoka ni sababu ya matatizo makubwa, lakini sio akida na misingi yetu ya sunna. Falidhalika kufata sunna ni katika sababu ya najah min ikhtilaf wal iftiraq. Qala alayhi salatu wassalam, innahu man ya'ish ba'di, innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, innahu man ya'ish minkum ba'di, wale ambao kwamba wataishi muda mrefu baada yangu, watakuja kuishi baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira, wataona mipasuko mingi sana. Fasayara ikhtilafan kathira, wataona mipasuko mingi sana. Fa'alaykum bisunnati, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, lazimianeni na sunna yangu na sunna manabii wangu waongofu wa baada yangu. Mtume anasema tamassaku alaiha, tamassaku biha wa 'addu alaiha bin nawajid, shikeni vizuri sunna, ibaneni kwa maneno. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia lazimianeni na sunna yangu baada ya kuona haya. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa, mtapoona hii mipasuko imeanza na ikhtilafu zimeanza, lazimianeni na sunna yangu na sunna ya masahaba wangu, makhalifa wangu wanne waongofu, ambaye ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Baadhi ya ulama wasema na Hasan. Kwa nini?
Kwa sababu Mtume asema khilafatu nubuwa 30 ama, ukhalifa wa mitume ni miaka 30, na baada ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam aliingia katika utawala. Baada ya kufariki Mtume alayhi salatu wasalam aliingia Abubakar katika utawala, baada yake akaingia Umar, akaingia Uthman, akaingia Ali. Katika lile gogoro lililotokea baina ya Ali na Muawiya tuelezewa katika tarehe, baadaye akashika utawala baada ya Ali Al-Hasan. Nasemekana Hasan alishika utawala ilikuwa imebakia miezi 6 kukamilika miaka 30. Kwa hivyo fa'adda ba'd ahli al-ilm anna al-Hasan 'ala ar-rajih huwa al-khalifatu ar-rabi'. Baadhi yao wasema khalifa wa nne ni Umar ibn Abdul Aziz, lakini ameitwa khalifa kutokana na uadilifu wake aliofanya katika Ansar. Hii ni faida katika tulabu ilmi wanangu, tafuteni hadi masala. Khalifa wa tano ni Hasan ndugu yake na Hussein. Hawa ambao wadai mahabbatu ahlul bait, hatuoni hawa wakijipiga mapanga wakalia ya Hussein ya Hussein. Kwa hivyo tumeambiwa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Limadha ittiba'u sunnati ni'ma lil'abd? Kwa nini kufuata sunna ni neema kwa mja? Li'annaha sabilun lilfikaki min al-iftiraq. Kufuata sunna ndiyo sababu ya watu kutokamana, kuachana na mipasuko. Kufuata sunna. Wa min alwuqu'i fi shirki wal hizbiyat, na miongoni mwa sababu ya kutoka katika shirki na hizbiyat. Hizbia, kisikia hizbia ni nini? Hizbia ni nini? Eh? Unajua sikiliza clip yenyewe. Hizbia ni mtu ambaye ana moja katika mambo haya, nakumbuka matatu. Ya kwanza, anawapenda ahlul bid'ah na kuwanusuru. Ya pili, ana musharaka na ahlul bid'ah katika masala ya da'wa, wala yunkiru alayhi. Haya mambo matatu, mawili yaliyobakia nitakumbuka siku ya leo, lakini nikikumbuka nitawatajia. Hali ya hizbiyat. Lakini hii hizbia ikitamkwa katika mustalah wa ahlul ilm, wamaanisha watu waliojitenga na njia ya sawa. Huyu akaanzisha kipote chake, huyu akaanzisha kipote chake, huyu akaanzisha kipote chake. Wakaja hawa wakawa kipote fulani, hawa sijui ikhwani, hawa sijui tablighi. Hizi ndio jamaati hizbiyat hizi. Haya ndio makundi ya hizbia. Na ukisikia mtu aitwa hizbia, maana si ahlus sunna wal jamaa, ni mtu wa makundi. Lakini mustalaha huu umeenea leo katika safu za baadhi ya Waislamu kutumia mustalaha hii kwa ndugu zao ambao ni ahlus sunna wal jamaa, na hii ni khilafu alhaq kama wanavyotuambia ahlul ilm. Tayeb. Falidhalika njia ya kuepukana na hizi haya mapote ni watu kufuata sunna, na kadhalika kufuata sunna miongoni mwa neema zake ni mtu kuepukana na aljamaati munharifa dhalla, jumuiya mbalimbali zilizokengeuka katika misingi ya sunna wal jamaa. Yakulu alayhi salatu wassalam hina dhakara alfirqata an-najiya, asema Mtume alayhi salatu wassalam alipotaja firqatu an-najiya, asema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Umma huu utafarikiana katika mapote 73. Mapote haya yote yataingia motoni illa wahida, isipokuwa pote moja tu, hili ndo halitaingia motoni. Fadhakara fasala sahaba ridwanullah ta'ala alayhim, masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, qalu ya rasul Allah man alfirqatu an-najiya, ni kina nani hao firqatu an-najiya, pote lililookoka? Faqala alayhi salatu wassalam ma kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni wale ambao watakuwa mfano wa nilivyo mimi leo na masahibu wangu. Hiyo ndio firqatu najia ambayo Mtume wetu alayhi salatu wassalam atutaka. Taamalu ayuha muslimun, taamalu maashara as-sunna, tazameni enyi ndugu zangu wana sunna. Mtume asema yale ambayo kwamba watakuwa nayo watu mfano wa haya nilionayo mimi. Kwa nini?
Idha tamassaka rajulu sunna, mtu atakapolazimiana na sunna, fahadha sababu linajati min al-iftiraq, itakuwa ni sababu ya mtu kuepukana na iftiraq. Na atamassuk bi alhadiya bilhuda an-nabawiyya, na kadhalika kushikamana na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, ni najatun min alhizbiyat, kuepukana kutoka na vile vipote ambavyo vimekhalifu sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na kadhalika atamassuk bi sunnati nabi alayhi salatu wassalam najatun min al-afkari dhalla, ina kusaidia wewe kuepukana na fikra zilizopotea, wal aqaid al-munharifa, na aqida mbovu. Nini? Atamassuk bi sunna sababun linajati min al-iftiraq. Katika sababu nyingine iliyofanya kuwa sunna ni neema, lianna Allah tabaraka wa taala tawaada bilkifayati liman yattabi'u rasulahu. Allah tabaraka wa taala ameahidi udhamini maalum kwa yule mtu ambaye kwamba atapata sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Allah azza wa jalla, ya ayuha an-nabiy hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin. Ya ayuha an-nabiy hasbuka Allah, ewe mtume wa Allah, Allah atakuhifadhi wewe na watakao kufuata katika waumini. Matu watakao kufuata kwa lipi? Kwa sunna yako. Hasbuka Allah ay kafika Allah, Allah atakutosheleza wewe. Fasayakfika Allah. Na leo nawaambia Ahlus Sunna wal Jamaa, naamini hakuna sehemu yoyote mashekhe walipeleka sunna ila ilitokea gogoro na ilitokea vita kati ya Ahlus Sunna na kati ya watu ambao hawajakubali sunna. Gogoro la maneno kwa kuonekana hawa walioleta sunna ni wageni, na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema hawa ni ghuraba, al-ghuraba. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam asema bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ni ugeni, mgeni kwa ujulikani. Kuna Muislamu haya ni sahibi, Waislamu walipita mmoja mmoja, haijulikani. Mtume asema wasayaudu ghariban kama bada, kadhalika Uislamu utarudia ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Asema alayhi salatu wassalam, fatuba lilghuraba, hongera kwa ghuraba. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, man alghuraba, hao ghuraba ni kina nani? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale ambao wanatengeneza pale watu wanapofanya ufisadi. Na ndiyo hii inakuja ghurbatu ahli sunna, ugeni wa ahli sunna. Katika haya manati mimi naamini baadhi ya wazee wetu ambao walikuwepo hapa katika kipindi cha sunna, mimi sijui inazungumza, lakini najua lazima ilitokee kwa sababu ilionekana wageni. Majina mengi mliitwa, sio uongo? Ha? Lazima majina mengi yataitwa, wale kina fulani, wale magaidi, wale kitu gani. Yote ukitaka kumuua paka mpe jina baya, mkaitwa mawahabi. Mwajua story ya Wahabi? Eh? Ukisikia mtu Wahabi mwajua ni nani? Mwajua ni nani? Eh? Wahabi hawa wao wasema Wahabi kuwanasibisha kwa wanavodai wao kwamba wananasibisha hawa watu wa sunna na Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Imam Mujaddid alim Najd, kwa kusema kwamba hawa mawahabi sababu wafata dini ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na wapatia challenge hawa wanaodai madai haya, tuambiane ni dini gani, tuambieni ni dini gani aliyoileta Muhammad ibn Abdul Wahhab ambayo ikawa ni ngeni kwenu. Je, kuambia muache ndevu zenu msizinyoe, huo ndio Wahabi? Ndio manhaji aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdul Wahhab? Kama ndio manhaji aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdul Wahhab, basi ni kheri, kwa sababu amewafanya waumini na Waislamu waonekane masimba. Nyinyi mafurahi mkienda misituni mwaona yule simba mwenye manyoya mengi. Kwa hiyo kama manhaji ya Muhammad ibn Abdul Wahhab ni kuambia watu wafuge ndevu, basi tumshukuru Muhammad ibn Abdul Wahhab baada ya Allah kwa kutuletea manhaji iliyowafanya waume wakafuga ndevu wakaonekana ni usudun. Ikiwa matulaumu kutuita mawahabi, sababu Muhammad ibn Abdul Wahhab amekuja kutuambia tuache kuabudu makaburi, tuache kuabudu masharifu, tuache kuabudu kina nani, basi ni kheri kwetu sisi tuliompata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tumshukuru Muhammad ibn Abdul Wahhab baada ya Allah kwa kutufanya sisi tukarejea katika dini ya sawa. Allah asema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hawa walokuwa wanatutaka sisi tutoke katika manhaji ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, wao kila mwaka waenda kwenye makaburi ya masharifu wao. Alaysa kadhalika? Sasa ikiwa Muhammad ibn Abdul Wahhab amekuja kutuambia sisi tuache kwenda kuomba katika makaburi, tuache kuomba masharifu, shukran li Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah muzidishie khairi kwa uliko. Hata wakanuna. Na ni neema tukushukuru Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa neema hii ya kutuonesha manhaji ya sawa. Ikiwa manhaji ya Muhammad ibn Abdul Wahhab ni manhaji ya kuja kuwafanya Waislamu wazinduke, wakumbuke kuwa mashirikina wa zamani waliamini kuwa Allah yupo, waliamini kuwa aliumba mbingu ni Allah, waliamini kuwa aliumba ardhi ni Allah. Allah asema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, wala qul liman al-ardu wa man fiha sayaquluna lillah, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in qul lillah. Yote hayo lillah lillah. Hao washirikina, Muhammad ibn Abdul Wahhab akatuambia hao washirikina wa zamani ni afadhali, bora washirikina wa zamani kuliko masufi wa leo, ambao masufi wa leo wanaamini Sheikh Abdul Qadir ndio anasaidia watu. Bora washirikina wa zama za Mtume kuliko mashia wa leo wanaoamini kuwa Hussein ndio anyeshesha mvua, biyadihi mafatihu aljannati wan nar. Bora washirikina wa zama za Mtume. Kwa nini? Kwa sababu washirikina walisema Allah ndo aliwaumba, Allah ndo aliumba mbingu. Shia anasema kaumbwa na Hussein. Allah ndo kaumba mbingu, mashirikina walisema kina Abu Jahl. Shia asema yeye kwamba Hussein ndo. Sasa je, huyu na huyu nani bora katika mizani? Tumshukuru Muhammad ibn Abdul Wahhab kutuletea manhaji. Ya ayuha an-nabiy hasbuka Allah, natawaambia raghma unufihim, sunna imesimama na sunna itaendelea kuchanja mbuga fi aqtari al-ard. Ikiwa wazee wetu wanaondoka wamechoka, vijana wao tunakuja kwa spidi ya 4G, tena sio 4G, 5G. Tutawaelezea watu uzuri wa sunna na neema ya sunna, waifate, waachane na jamaati munharifa, waachane na firaq munharifa, Shia, Khawarij, Jahmiya, Ibadhiya, Sufia. Tutasema ubaya wao kwa lengo la Waislamu wajihadhari nao. Enyi Waislamu, enyi watu wa Mombo, sisi Ahlus Sunna tukuiteni nyinyi kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na tukuiteni nyinyi kwenye tauhid. Ama wao wanakuiteni nyinyi katika shirki, mkaombe masanamu na makaburi. Nilitaja jana Masjid Al-Huda kisa cha Sheikh Amani Al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Amani Al-Jami alikuwa ni Muethiopia, Mwajemi, Ethiopia, Habasha kwa kina Bilali. Huyu alikwenda Saudia na masomo yake kwa kule. Asema, nawaambia neema ya sunna, jamani tazameni neema ya sunna. Asema walipokuwa Habasha alikuwa wana shekhe lao la kisufi, shekhe wao wa kisufi, afwan, alikuwa na shekhe wao wa kisufi. Alikuwa na shekhe wao wa kisufi. Huyu shekhe alikuwa afundisha darasa. Ikifika taimu ya sala, yeye awaambia vijana wake waende msikitini, alafu awatuma wamfinike. Aenda chumbani kwake akaa kitandani, wamfinika shuka.
Wakishamfunika shuka, wewe enda za kusali. Tazameni neema ya sunna jamani. Wewe enda kusali. Wakirudi kutoka kusali, waingia wazunguka pale alipokaa shekhe, kisha wasimama vijana wachukua ile shuka waanza kulifukuta namna hii. Kisha wakimaliza walitoa kwa spidi, repsha ile. Afu shekhe afanya kama vile mzimu uliotua. Akishatua vile, na kama mnajua kama apandisha majini, anza kuwaambia fulani na fulani mmewaona Makka wameswali pale katika mihrab, mimi nimetoka katika mihrab. Awaambia maneno hayo vijana wake, kwa wamemwacha kalala, kwa wamemfunika shuka, awaambia kwamba wao, yeye kaenda Makka, nimetoka Makka kwa Mtume, kwa Madina kwa Mtume, nimemuona fulani aswali katika mihrabu fulani, nimemuona fulani pahali fulani, fulani anakusalimieni. Sasa Sheikh Amani Jami akaambiwa na shekhe wake asema, antum afariqu mushkila, nyinyi Maafrika mna matatizo. Ndio Maafrika mwambiwa hamna dini, Maafrika mna matatizo. Adhana maliza kisa tadhana. Maafrika mna matatizo nyinyi. Nyinyi mmemwacha mwenzenu kalala, mwenda kuswali, awaambia katoka Maka. Time ya kuswali ya Maka na Habasha ziko sawa. Time za kuswali Maka na Habasha. Yeye katoka hapa, time ya swala ya Habashi, yeye ndo zake Maka kuswali. Haiko sawa time ya Habasha na time ya Maka. Shetani. Sasa hata kutumia akili ya kijiografia msoma nini nyinyi? Neema ya sunna. Ukiwa mwana sunna upelekesha, hata akiwa shekhe upelekesha. Madamu mwana sunna thabit. Faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alf ghabidi min alf abidi. Mmoja katika wanazuoni al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi ataja haya masala. Asema shaytani yatalaabu ala mubtadi'a wa yakhafu min as-sunni. Shaytani anamchezea sana mubtadi'a, na ndio maana hao mubtadi'a hao wachezewa sana na mashaitani. Sheikh Abdul Qadir Jailani, mnamjua Sheikh Abdul Qadir Jailani? Sheikh Abdul Qadir Jailani si kadiria kama mnavyojua. Tukitaja Sheikh Jailani nyinyi mnajua nkadiria ndio Sheikh wa makadiria. Sheikh Abdul Qadir Jailani katika masheikh wa sunna, katika masheikh wa sunna wal jamaa. Huyo Sheikh aelezea story yake. Asema Sheikh huyu siku moja alikuwa katika ibada yake. Alipokuwa katika ile ibada, fa idha bi arshin adhim, akaona kuna arshi kubwa imekuja. Kuhamake kwa katika ibada, akafungua macho asema anta man, auliza katika arshi na nuru imekaa pale. Akamwambia anta man, ile arshi pale ile nuru ikasema ana rabbuk, mimi ni Mola wako ewe Abdul Qadir. Abdul Qadir akasema ikhsa ya adu Allah, makeufeli ewe adui wa Allah. Fatamazzaqa dhalika al-arsh wa dhalika an-nur, ile nuru na ile arshi ikapasuka. Alikuwa ni shaytan. Wa hakadha shaytan yatalaabu fi ahli al-bid'ah, shaytani awachezea ahli al-bid'ah. Nyinyi si mwajua hizi siku za usoni. Kuna shekhe mmoja asema kama mwana mtume kwenye maulidi. Si mwajua hilo? Asema kama mwana mtume kwenye maulidi. Khairi sana mwana mtume kwenye maulidi wewe. Sasa hii ni nini? Yawezekana kaona kitu, lakini ni vile sheitani yatalaabu bihim, sheitani anawachezea. Sheitani anawachezea kwa kuwachezea kwao sheitani, kwa sababu wao hawakushikamana na sunna. Lakini lao wangeshikamana na sunna angewatosheleza Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah asema ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka min almu'minin. Vipi adhana yatolewa ama tuwasa? Tolewa adhana? Inshallah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea na safari yetu ya neema ittibai sunna, neema ya kufuata sunna. Tumeelezea ya kwamba kufuata sunna ni katika sababu za mtu kuokolewa na Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kutoshelezwa mja na Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa neema ya kufuata sunna liannaha sabilu lilhidayah min ad-dalal, sabilu lilhidayati min ad-dalal wa sabilu linnajati min al-inhiraf.
Kufuata sunna ndiyo njia ya kuokoka kutokamana na upotovu na ndiyo njia ya kuokoka kutokamana na kupondoka katika haki. Allah tabaraka wa taala sema in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii Mtume alayhi salatu wassalam kwa kufuata sunna yake mtaongoka. Fa inna al-insana idha arada al-hidayah, mwanadamu akitaka hidayah, wa arada sabila an-najah, akataka njia ya uongofu, wa arada al-fawza fi dunya wal falah, na akataka ufaulu duniani na kadhalika akataka al-falah wal najah fi al-akhirah, fa alayhi bihadi rasuli, yatakikana afate mwongozo wa mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini katika sababu ambazo zinaifanya kuwa neema, katika sababu zinazotujulisha neema ya sunna, annaha sabilun ila maghfirati dhunub, kufuata sunna ndiyo njia pekee ya watu kusamehewa madhambi yao. Qala rabbuna tabaraka wa taala fi ayatin samaha ulama ahli al-imtihan, nimeitaja mwanzo aya hii, asema Allah katika aya ayatul imtihan, aya ya mtihani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama mpenda Allah tabaraka wa taala basi fuateni sunna ya Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Mkifuata sunna hiyo, yaghfir lakum dhunubakum, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah tabaraka wa taala na atakusameheni madhambi yenu. Falidhalika sunna min asbab mahabbati Allah wa min asbab al-maghfirah, kufuata sunna ni miongoni mwa sababu za kupata maghfira ya Allah tabaraka wa taala na kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ittiba'u hadi an-nabi alayhi salatu wassalam ni'matun min Allah, kufata huu mwongozo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kufata huu mwongozo wa dini, mwongozo wa sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu kutokamana na neema hiyo, lianna bitibai hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fakakun lil'abd, fakakun lil'abd min ash-shaytan, inamtoa mja na kumtoa katika njia ya shaytan, min subuli, katika njia ya shaytan wa waswasi na waswasi wa shaytan. Law kana alwaqt yattasa, ningekutajieni kisa cha waswasi ambacho amekitaja ulama wa tafsiri katika aya Allah tabaraka wa taala min sharri waswasi khannas, lakini biikhtisari shadid yasemekana waswas al-khannas ni mtoto wa shaytan. Mtoto wa shaytan alimchukua mtoto wake akampeleka kwa Nabiiullah Adam, afika bishahodi katika nyumba ya Nabiiullah Adam, akakuta Adam kaenda zake kutafuta riziki. Sio wanaume sisi wazee kumtashi, amkuta Adam alipo, aulizia bibie mwana Bihawa yule pale. Bihawa anambia mtoto wangu nimekuletea Khannasi huyu mlee. Wanazuoni wataja tafsiri kisa hiki. Akamchukua yule mtoto. Alipomchukua yule mtoto, akaja Adam akauliza haka nkanani? Ambiwa haka kaitoka Khannas. Khannas nani mke wangu mtoto mtoto. Asema kan mtoto la sheitani. Asema wewe huyu si adui yetu. Huyu ndo alokuwa sababu sisi ya kutoa peponi. Mbona unaanza tena kulea mtoto yake? Kutoa toto ile. Adam akalichukua lile toto akalichoma moto, kama sijakosea katika zile taratibu, akachoma moto. Baadaye Adam alipokuja, shetani alipokuja kumkuelezea kutizama hali ya mtoto wake, anauliza mtoto wangu yuko wapi? Asema mume wangu alikuja akamchoma moto. Hamchoma moto mwanangu? Asema ndio. Akamuita Khannas, Khannas akaitikia kule kwenye majivu, ndiyo baba. Khannas akaija. Alipokuja pale akawa mzima, akamwambia Hawa aleleo mara ya pili. Adam akaja akamkuta tena, ambia umfuata nini hapa wewe? Ambia akamleta tena huyu amekuja akamuita akaja. Akakachukua kale katoto akakakatakata akakatupa mbali. Akaja tena baba Iblisi. Iblisi aje kumuulizia mtoto wake Khannas ibn Iblis. Akuja amuulizia Khannas, mwanangu yuko wapi? Asema amekuja mume wangu akamkatakata akamtupa. Akamuita Khannas taad. Khannas akaja. Alipokuja Khannas akamwambia tena Hawa, nilelee mwanangu huyu. Baba huyo alikuwa na msimamo na subra. Wewe leo mtoto wako akifunza madrasa tu urudi tena madrasa. Na kata fundisho kwa Ibilisi mwenzio alikang'ang'ana kwa kachinjwa akakatwakatwa, lakini kang'ang'ana. Akaja Ibilisi mara, akaja Adam mara ya tatu, akamkuta tena Khannas. Ambia akamfuata nini akakatoto mke wangu, nimekwambia simtaki.
Akamchukua, sema sasa kwa hasira namchukua na mchinja, akamkatakata, akamchemsha, wakamla. Khannasi akaliwa. Alipoliwa Khannasi, shetani akaja. Aulizia mwanangu yuko wapi? Asema mume wangu amekuja sahihi, akasirika, akamchukua, akamkatakata, tukamla. Akamuita Khannasi, Khannasi akaitikia tumboni. Alipoitikia tumboni akasema yeye, mwanangu ulikuwa unataka hiyo hiyo. Huyu jamaa hawa wamekula hawa. Sasa hiyo ndio nafasi yako kwa mwili wa mwanadamu. Ndio mkaambiwa inna shaytana yajri min ibni adam majra dam. Tuko naye ndani katika kisa wanakitaja wanazuoni tafsiri misali Imam Qurtubi au Imam Tabari rahmatullah ta'ala alayhi katika sura al-Khannas. Faida katika hii kuangalia huu wasiwasi. Kadhalika mtu akiwa ni mwanasunna ataepukana na huu wasiwasi wa Allah tabaraka wasiwasi wa shaytan, kwa sababu Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndio njia yangu ya sawa, hii mustaqiman iliyonyooka, fattabi'uhu wala tattabi'u subula, msifate vijijiajia, fatafarraqa bikum an sabili, ili njia hiyo mtakayoifuata ikawafanya mkafarakiana na njia ya Allah tabaraka wa taala. Falidhalika as-sunna hiya as-sabilu al-wahid linnajati min fikaki shaytan, ndio njia pekee ya kuweza kuokoka kutokamana na njia vijijia vya shaytan. Kadhalika katika neema za tibau sunna, miongoni mwa neema za kuifuata sunna ni ma fi min rukubi sayarati al-anbiya, kutokamana yaliyoko ndani ya sunna ya kupanda jahazi la manabii alayhi salatu wassalam, na ndiyo njia ya Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Allah asema wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti Allah war rasul, mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala na kumtii mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqin, na siddiqina wa kweli, washuhada, na mashuhuda wa sawa, wasalihina, na wema, wa hasuna ulaika rafiqa, urafiki wao hao ndio mzuri. Majmalu hadha suhba, huu uzuri ulioje! Kwa nini usipate sunna wewe ukaenda kukaa ukaenda kushuhudiana na mtume alayhi salatu wasalam? Ukikaa ukipata sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam utakuwa na murafaqa. Katika neema za sunna ni murafaqatu al-anbiya wa murafaqatu as-siddiqin wa shuhada wa salihin. Katika neema ya sunna ni kwamba wana sunna watakuwa na murafaqa na manabii yaum al-qiyama, na kadhalika watakuwa na murafaqa na siddiqina wa kweli na shuhada wa salihin. Kadhalika اتباع هدي النبي عليه الصلاة والسلام نعمة من الله، لأن العبد بها ينال الفلاح والنجاة والفلاح، ينال الفلاح والنجاة. كفات سنة يمتو محمد عليه الصلاة والسلام ndio mja anapata uongofu, anapata falah, ufaulu, anapata kuokoka. Na falah kama wanavyotuelezea wanazuoni ni ismun jami'un likulli anwa'i al-fawz. Al-falah ismun jami'un likulli anwa'i al-fawz. Ufaulu ni jina lilokusanya kila aina ya fawz. Imma fawzun fi dunya au fawzun fi al-akhirah au fawzun fi al-barzakh au fawzun fi as-sirat. Sawa ikawa ni fawzu duniani, ama ikawa fawzu inda al-mamat, ama ikawa fawzu inda al-qabr, ama ikawa fawzi wakati wa mahshar, ama ikawa fawzi wakati wa watu wanapita katika sirat, ama ikawa fawzi ya dukhulul janna, ama ikawa ni fawzi ya watu kutolewa motoni kuingizwa peponi. فلذلك اتباع سنة النبي عليه الصلاة والسلام نعمة، لأنه فلاح ونجاح. الله تبارك وتعالى سمى لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لكن متوم محمد عليه الصلاة والسلام na waliokuwa pamoja nao wamepambana jihadi Kwa mali zao na nafsi zao. Na mimi nawapatia bishara na tahia kwa mashehe zetu wote wa sunna ambao ilikuwa ni sababu ya leo sunna kusimama. Tawaambia Allah aridhie juhudi yao, Allah aridhie sabra yao walioifanya. Subra ni kubwa sana walioifanya. Baadhi yao wamepigwa, baadhi yao wamepigwa mawe, baadhi yao wamehama, baadhi wamepokonywa watu sababu ya kutetea sunna ya Allah tabaraka wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hatutaweza kuwalipa ila Allah tabaraka wa taala ndio kuwalipa, kwa nini hata tusichunge ndimi zetu na kuvunja heshima zao? Wanazuoni wetu wa sunna kina Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab, tuwaheshimu hawa, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i, kina Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Sheikh Fauzan, Sheikh Al-Haidan na wengineo katika mashaikh wa sunna wal jamaa. Na mashaikh zetu hapa ndani tuwaheshimu, kwa sababu ni jihadi walioifanya kubwa ya kutufanya sisi leo tumekaa katika sunna. Mimi binafsi namshukuru Allah, nimezaliwa katika sunna. Sijawahi kuhudhuria muhadhara hata mmoja wa debate baina ya sunna na watu wa bid'ah. Nimezaliwa katika sunna, alhamdulillah. Nakulia katika sunna. Japokuwa Umar anasema la yaarifu al-Islam la yaarifu al-jahiliya. Kama hujajua ujahilia huwezi kujua Uislamu, lakini ujahilia wa bid'a nimeuona mitandaoni na umejaa tele. Nasallallahu tabaraka wa taala salam. Falidhalika ayuha alahbab, hii ni itibaa hadi nabii sallallahu alayhi wasallam ni neema kutokamana na haya, sababu tutakuwa nao hawa wema. Lakini kadhalika itibaa hadi nabii sallallahu alayhi wasallam najatun min asbab ad-dhulm, ndiyo sababu ya kuokoka kutokamana na udhalili. Wa kaifa dhalika? Leo tazameni mashaikh wa sunna wal jamaa wanapotarannam, wanapozungumza, alhamdulillah, taja katika miji yenu tunakuwa tuna amani. Allah katuokoa na sababu ya dhilla. Allah tabaraka, Mtume alayhi wasallam asema waju'ila dhilla was-sighara ala man khalafa amri, umejaliwa, umewekwa udhalili na udogo katika mtu ambaye kwamba atakhalifu amri yangu. Tembelea leo maraki za Sunna wal Jamaa, maraki za kisunna, utakuta vijana wadogo walillahi alhamd wana masala ya kisimamo mtadala. Wanasema siku moja Imam Fakhruddin Ar-Razi al-mufassir al-kabir alikuwa atembea na vijana wake. Imam Fakhruddin Ar-Razi alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, alikuwa na baadhi ya aqida zake ambazo wanazuoni wanazizungumza, lakini alikuwa katika wanazuoni wa Kiislamu wakubwa. Alikuwa akitembea na watu barabarani, alikuwa akitembea barabarani anazungukwa na wanafunzi wengi wasoma, yani mpaka muda wake wa kutembea ule ni muda wa wanafunzi wanachukua elimu. Yeye leo mwanafunzi ukija darasani, darasa likiwa dakika 30 tuanze kusinzia. Wenzenu walikuwa soma mpaka barabarani. Ndio wewe baadaye wataka uje kuwa muhaddith, umekaa kwenye meza kama vile hii, unawatukana mashehe, unatukana sunna, wewe nataka uwezi. Lazima upate tabu. Kina Imam al-Bukhari ilifikia wakati wakala samaki wabichi kwa ajili ya kutafuta ilmu. Wewe unataka kutafuta ilmu. La tahsabanna al-majda tamratan anta akiluha. Usisabie kwamba ukubwa huu ni tende tu unakula. Wewe lan tablugha al-majda hatta tal'aqa. Semaje ile beti? Tulabu ilmu nikumbusheni. Lan tablugha al-majda hatta tal'aqa. Tafuteni mwijue. Msisabie kwamba majdi utukufu ni tende tu unakula. Unakula zako tende, ukimaliza unatoka na sunna ya Mtume. La. Al-majd inapata kutokana na mujahada. Falidhalika lazima ufanye mujahada. Sasa Fakhruddin Razi alikuwa anatembea na wanafunzi wake, akakutana na kabibi kadogo, kabibi kazee. Kadogo, kabibi kazee, kamezeeka yani. Bibi atembea na fimbo yake. Auliza ni nani yule kijana watu wanatembea pembeni yake. Watamwambia bwana mmoja kumjibu, wanafunzi wanakuwa na ile mihemko. Asema hadha imamun hafidha alf hadithan wa alf dalilan yadullu ala uluwi Allah tabaraka wa taala. Yadullu ala anna Allah fi as-sama. Huyu ni shekhe amehifadhi hadithi na aya 1000 na riwaya 1000 zinazojulisha kwamba Allah yuko mbinguni. Kale kabibi kazeka akamwambia mtu asokuwa na shaka hadithi moja tu yamtosha kuamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu. Lakini leo nenda kwa wazee wetu, ukitaka kumwelezea haya masala, najua na makosa ya nahwu katika hii muhadhara, lakini atakwambia umekosea nahwu.
Sasa jamani, mimi nakosea nahwu ni misingi ya Waarabu, sitaulizwa siku ya Kiyama kwa sababu pale kwenye fa'il nimetia, nitaulizwa na nani ya Kiyama swala hilo, au kaburini nitaulizwa mimi kwamba kwa nini wewe ulitia fatha pale kwenye ile ittiba'u sunna, wewe umesema ittiba'u sunna, nitaulizwa? Sitaulizwa swala hilo, lakini utaulizwa yaum alqiyama, utaulizwa kaburini, madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, mwasema nini kuhusu huyu mtume alotumwa kwenu? Of course ndio na hukumu hizo balagha zako nzunguko fujo ndio watu wote na uzuri Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wajua balagha, wafateni hao wanaowatisha kwa hizo balagha zao na nahwu. Utakuta sindoshe mmoja mkasikia anasema sijui dua gani ya masikia akasema ya unisba ya haina chochote. Ndo mwatisho kwa pale kuna balagha kuna nahwu. Balagha si lolote si chochote, si lolote si chochote. Mimi mbona sijui nahwu? Kwani mko mnataka msikize nahwu hapa? Tumsikize nahwu. Nahwu hadha qala Allah, mtu asimama njojo nyingi irabu, tuambie maulidi imetoka wapi, usituanze kutuirabia sijui kitu gani. Mtu wa haki yamtosha dalili moja tu kuamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu. Ayo alahbab, hizi ni miongoni mwa masala ambayo yanabainisha neema ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wa illa fatamassuk bisunna huwa khair kullu, kushikamana na sunna ndiyo khairi yote, wa huwa alfalahu kullu, kushikamana na sunna ndiyo ufaulu, wa huwa an-najahu kullu fi dunya wal akhirah, lakini kadhalika kushikamana na sunna ndiyo ufaulu duniani na akhirah, wala siyama at-tamassuk bihadi sallallahu alayhi wasallam, la siyama kushikamana na hadi ya Mtume alayhi salatu wasalam katika hizi zama ambazo zimekuwa ni zama za mwisho. Kathura fihi shubahat, imekithiri ndani yake shubha, wa subul shaytan wal iftiraq, imekithiri ndani yake njia za shaytan na tanazu na ikhtilaf. Tumuomba Allah tabaraka wa taala awanusuru wa sunna wal jamaa, na awape izza sunna wal jamaa, au hifadhi mashikh zetu wa sunna wal jamaa, na warahamu mashikh zetu waliotangulia wa sunna wal jamaa. أسأل الله يجعلنا من أتباع نبيه وأن يسلك بنا سنة رسوله وأن يوفقنا باقتداء بهدي صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الأسئلة
بس شوي شوي إن شاء الله.
ما في مشكلة.
صلاح صلاح.